Meshak. Bwana u sehemu yangu, rafiki wewe katika safari ya tatembea na wewe, Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe katika safari ya tatembea nawe pamoja na wewe pamoja na wewe katika. Hautatembea mwenyewe. Yesu ameamua kutembea na wewe kwenye boti. Hautaabudu ukiwa peke yako, hautahubiri ukiwa peke yako. Pale kazini utaenda naye. Maria pasikuta ili ni heshima nayani kutemasha asawaza sawa nawe pamoja. Ongeza Mesha. Prophesy with me. Pamoja nawe heri ni kutema. My generation shall serve my God. Kizazi changu kitamtumikia Mungu wangu. Nimekataa kwenda peke yangu, nitaondoka na kizazi changu chote. Rapakosavekata sakupe, na nimekataa kwenda peke yangu, nitatembea na Bwana Yesu. Kazini ninaenda na Yesu, shuleni ninaenda na Yesu, biashara ninaenda na Yesu. Nimekataa Yesu, kama wewe upo kwenye boti, sipandi hiyo boti. Kama wewe upo kwenye hiyo ndege, sipandi hiyo ndege. Kama upo kwenye hiyo daladala, sipandi hiyo daladala. Kama utupandi wote hiyo bodaboda, sipandi hiyo boda. Ah! Shatapakatelekete itabo shate. Yesu nipendaye, hakuna kimbilia ni wewe utoshaye wovu akini yafishe upavuni mwako maisha yangu. Ninaona Yesu anakutoa kwenye shimo alafu anakuweka ubavuni kwake. Ninaona Yesu anakutoa kwenye shimo na anakuweka ubavuni kwake, anakufisha, anakufisha, anakuuisha kwa upya. Kisima cha uzima wangu moyoni Bwana ubuji kada kwako Bwana. Saidieni dada Roda pale, anapambana mwenyewe. Saidieni.
Kisima cha uzima. Anabubujika, anabubujika, anabubujika moyoni mwako, anabubujika, atabubujika asubuhi, mchana na jioni. Kariko seveke shakata. Can you learn? Karipo sakata leka suve leka ma ontepa rikapo sheketa rapako seveki mantekepa. Yes. Katibako repakanda ika ye ko se ki ka ka. Ananiambia another measure, another measure, another measure, another measure, another measure, another measure, everywhere, another measure. Another measure, another measure, another measure. A thousand measure, a thousand measure, a thousand measure, a thousand measure. Anabubujika moyoni mwako. Bwana umeniosha moyo kwa yaku ya pati. Naona mwingine ana migraine, severe frontal headache, karapakota. Ninayeyusha hicho kipanda uso kwa jina la Yesu. Hiyo severe headache ninainyausha kwa jina la Yesu. Pepo unayokaa kwenye kichwa chake, upande wa mbele wa kichwa chake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Saidieni, ni huyo hapo, mlete hapo. Pakata pakateleketaba savara ne yekasuva. Pepo kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie. Daudi uko wapi wewe? Safi repa. Wasaidieni watu, kama kuna wengine waombaji waje washughulikie. Msikae kama tumekuja somewhere. Roho Mtakatifu anapita na kuondoa. Msaidieni wapi? Kapapapakosefekete. Hiyo roho chafu ya ibilisi iliyokutesa, majini, uchawi, inakufutilia mbali kwa jina la Yesu, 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 wachie kwa jina la Yesu, wachie, wachie, wachie kwa jina la Yesu, wachie kwa jina la Yesu. Kabarape rapakotepe. Prophesy, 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 prophesy. I told you there's another measure. There is another measure coming. Huu ni utukufu ambao Bwana anatamani kubuild up kwenda kwenye level nyingine. Unakuja, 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 unakuja. Hiyo roho ya nyoka, roho ya nyoka mwachie kwa jina la Yesu. Ninakuamuru roho ya nyoka mwachie kwa jina la Yesu. Another measure, usishangae nimekwambia kuna utukufu mwingine Bwana atachuchukua saa hii. Wahudumu ni wachache au ni nini? Mbona? Oya, mkiona kesi shambulieni kesi, msishangae shangaa. Mkiona kesi numbilia, shambulia cases. Waombeeni watu. Hamwezi kusema beautiful ashes alafu msitegemee beautiful ashes. Kuna vita kutoka majivu kwenda kwenye utukufu wa Mungu. Kuna vita, lazima ushindane kwenye malango. Kara Sovekete, lesavakata, lekopakata, ripokota. The Holy Ghost is telling me there is another measure coming. There's another measure coming. There's another measure coming. There's another measure coming. Hiyo, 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 hiyo. Sakapakateke. Take it, take it, take it, take it. Take it, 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 take it. Take it. Mpaka mnaotutazama online, neema ya Mungu kubwa katikati yetu inafanya kazi hapo ulipokaa kwenye hicho chumba tunakifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Kila mapepo yaliyokukamata, unapata maumivu ya kichwa, ukienda hospitali wanakuambia ni pressure. Tunahukumu hiyo miungu kwa jina la Yesu Kristo. Mangandika varedebo. Shaleka vilando kopradieva. Eliantoske. Yeah, msaidie apige magoti hapo. Msaidie apige magoti hapo. Your deliverance has come, my dear. This is the last time you'll be crying those tears. This is the last time. This is the last time. Kwa jina la Yesu. It is over. Kwa jina la Yesu Kristo. Manibo revelala. Savika minoske vitabale. Imane suveli. Arana noske vite bahala. Eda. Ilahande farakata. Ninaona mwingine anapambana na kupata menses. Nasikia irregular menses. Apati menses za kwake. Menstrual cycle hazijakaa. Zinakaa wiki moja, mwezi mmoja, zinapotea. This is the last time. Kuanzia leo, this is the month of release. I release and I balance your hormones kukusaidia kuregulate hizo menses kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I regulate those hormones in Jesus' mighty name. Nini? Wamekwambia utapata mtoto, eti mayai yako yana cyst wengi. Rapakatapa. Not after this encounter. Ramina no savakata. I give you babies in the mighty name of Jesus. Sio mmoja, sio wawili, wala sio watatu, kwa kadiri ya haja ya moyo wako. This is a month of release. Mwangu moyoni uchi pada kwako Bwana naona kisima cha wa moyo hii Bwana uchi Bwana umeniosha moyo kwa damu yako rehema. Sofia, mwombee yule binti pamoja na Roda, lile tumbo lile tumbo lili na tumbo lake yule. Yapatikana Kwako Bwana. Furaha, ombea huyu kidole cha kushoto, kidole chake cha pete huyu hapa. Furaha, omba na huyu kidole chake cha pete. Kasuveketapa intapokofalikata ezavinemani nokapane zavarite bekata. Wowote mliovishwa pete kwenye ndoto na majini na wachawi, huyu hapa, huyu simamishe, huyu ni huyu hapa. Shetani ana njoo hapa, umekamatwa shetani mjinga wewe. Ulimvisha pete ukafikiri hatutajua. Roho Mtakatifu amemlocate kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mliovishwa pete usiku kwenye ndoto mkafungishwa ndoa za kichawi, katakapakato, mlete hapa, lazima tuvunje hiyo ndoa. Mlete hapa. Kwako Bwana naona. Can you land? Can you land? Kisima cha uzima. It is over. Pepo, sikia, hiyo ndoa tumeivunja. Mtoto wa watu ana struggle, kila mahusiano yanavunjika. Msimamishe, nakwambia ndoa imeisha hii, ndoa hii imeisha. Kisima cha it is over. Sisi tunamsifu tu Mungu, yaani hapa sasa sisi tunamsifu tu Mungu. Hiyo ndoa iliishaisha. Uchi kwako Bwana, kwako Bwana, hiyo ndoa imeisha. Shika kidole chake cha ndoa cha uzima, yeiwa Heibu. Mliovishwa pete za ndoa wakati mmelala usiku, leo ni mwisho. Hizo ndoa za kichawi, za kipepo, maagano mlioingia, binti ulioolewa njoo, hizi vidole lazima vivuliwe hizo pete, hivi vidole fua, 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 fua kwa jina kwako Bwana. Kisima cha wewe, wewe, wewe. Watu wanashindwa kuolewa kwa wakati, kumbe kuna spiritual husbands. Kwako Bwana. Mwaka huu ndoa nyingi sana zitafungwa. Mlete huyu kwanza, wewe njoo, simama, simamisha pepo uliye funga naye ndoa kwenye ndoto. Sikiliza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Kila agano aliyoingia kwa kujua au kwa kutojua, kwa chakula au kwa aina yoyote ya zawadi, kwa aina yoyote ya mlango wa kipepo kwenye ndoto, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie, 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 mwachie. Kazavareteke. In Jesus name, in Jesus name. Wewe, wewe, wewe. Kadhaleka teseke prede. In Jesus name. Mwachie. Tuna Vunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Tunavunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Vunja hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Jesus. Kwa jina la Yesu. Pako Bwana. Na kuna binti mmoja nilimuona somewhere hivi. Alikuwa anakuja ndo. Kisima cha uzima. Meshak, stay with me please. Bwana umeniosha. Hiyo ndoa tunaifungua kwa jina la Yesu. Achie kasavakata. We mvue hiyo pete, we ni kuhani, kwa jina la Yesu mwachie. Kasavakata pakata, kwa jina la Yesu mwachie. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, funguka kwako naona it is well. Kisima cha uzima. It is done. Mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Ubuji kadai kwako Bwana naona kisima cha Kuna kisima kimetibuliwa mahali hapa siku ya leo, na Yesu anasema yoyote aliye na kiu aje anywe, aje anywe, aje anywe kwa kadri ya kiu. Kwako Bwana naona kisima cha Yerabaha. Kwako Bwana